Karibu katika habari za kimichezo ndani ya Uhondo TV. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameongelea kuhusu suala la rufaa yake huku akiandika maneno haya: jana wakati nipo Insta Live niliulizwa kuhusu maendeleo ya rufaa yangu na nikatoa maelezo ya jinsi ninavyokerwa na fighting zisizo za maana. Tufocus na mechi zetu, hususan ile ya Hilal, tujikite huko kwa nguvu kubwa mno. Mambo ya Haji Manara ni madogo sana na siku yake imeandikwa, yatakwisha tu inshallah, iwe kwa wema au vinginevyo, yatafikia tamati tu. Let focus na game zilizo mbele yetu. Ebana, hayo ndo maneno ya Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa.
Fight na niwaombe katika swali hilo la kuhusu rufaa yangu. Kiuhalisia nisingetamani kuona fighting baina ya washabiki na shirikisho. Washabiki wetu naomba wawe calm. Wakati nilipokuja Yanga, press ya kwanza nilisema, na wote mnakumbuka, hatuhitaji kuwa complainers wala hatuhitaji kuwa tunalalamika lalamika, na naendelea na msimamo huo huo. Najua kuna mambo yanakera na udhi, lakini lazima tuache. Tusifanye siasa za mpira zikawa ngumu. Tuzilainishe hizi siasa zetu, tuache nature itakuja ku take course, tuache uhalisia utastawi au utaonekana wenyewe. Nimeona hata juzi timu ya taifa ilikuwa inacheza tunaandika comment mbaya kuhusu national team kwa sababu tu ya siasa au kwa sababu ya mambo yaliyojitokeza hapa katikati. Hilo jambo mimi siwezi kuliunga mkono hata kidogo. When it comes kwenye national team hakuna compromise, na nilirudia mara kwa mara. Yaani haijalishi maslahi yangu wala maslahi ya club, ni maslahi ya nchi tuweke mbele. Kwa hiyo na sasa hivi sisi wanayanga tuonyeshe hatuna nongwa, tuonyeshe hatuna shida na shirikisho, twendeni mbele. Yangu mimi ni sehemu ndogo sana ya mpira wa Tanzania. Hata nikifungiwa mpira wa Tanzania hauathiriki chochote kwa kutokuwepo kwangu kwenye mpira. Lakini timu ya taifa is there. Kwa hiyo tuweke mbele maslahi ya taifa. Mungu akijalia, nimeandikiwa kurejea salama kwenye mpira kama msemaji, kama mfanyakazi official ambaye anisemea Yanga, basi itakuwa heri. Kama haijaandikwa basi bado mimi ni hai, bado na page zangu za mitandao, na wiki ijayo tutaanza vizuri kwenye Manara TV, bado nitashiriki kwa namna vile ambavyo taratibu na sheria zinaruhusu. Kwa hiyo niwaombe tusifight chochote na TFF, tusifight chochote na mamlaka, tuache. Hiki sio kipindi cha fight. Mimi interest yangu nadhani sasa hivi iwe kufuzu kwenda group stage, iwe mvua iwe jua, hiyo ndio priority ya wananchi. Tusifight na tuombeane dua, yatakwisha tu, hakuna lisilokuwa na mwanzo likakosa mwisho, hakuna. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, msijali, kama Mungu ameandika basi inshallah jambo hili litaisha kwa kheri inshallah.
Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Uhondo TV.